Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kuwa kuna haja ya kuwa na wanawake wengi zaidi katika nafasi za uongozi kwenye wizara hiyo. Akizungumza hii leo alipofungua rasmi kongamano la wanawake walio katika sekta ya ujenzi lililofanyika jijini Nairobi, Murkomen ameibua wasiwasi kwa uongozi wa juu katika wizara hiyo unatawaliwa na wanaume. Kongamano hilo la ujenzi linalenga kuwezesha na kukuza wanawake katika sekta hiyo. Alice Diana na mengi zaidi.
Yes, Murkomen.
Wanawake katika sekta ya ujenzi hii leo walikongamana katika ukumbi wa Barabara Plaza jijini Nairobi kwa lengo la kukuza, kutambua na kuendeleza jukumu lao katika sekta hiyo.
That's just how it is.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen, ambaye alifungua rasmi kongamano hilo, alielezea kusikitishwa kwake na idadi ndogo ya wanawake wanaohudumu katika sekta ya ujenzi, ikiwa ni pamoja na mashirika ya barabara ya serikali. Alibainisha kuwa wanawake wamekuwa wakibaguliwa katika mikataba kutokana na rushwa na upendeleo wa wanafamilia katika mchakato wa ununuzi.
We do not want our companies to say they have qualified to give contractors, to give women contracts, but the contracts they have given women is supply of tissue paper, pens, and stationery. We want women to be given real work to construct bridges, to do roads, to maintain roads. And we don't want also women to be given roads in the periphery. That all because a woman, give her some small maintenance of 10 million and give her to go and do somewhere in Wajir and ati ajifunzie afanyefanye kidogo, and then we say we are up.
Katika hatua ambayo itashuhudia wanawake wengi zaidi wakiwa kileleni, Murkomen aliagiza bodi ya mamlaka ya barabara za vijijini nchini KeRRA na mamlaka ya barabara kuu ya Kenya KENHA kuhakikisha idadi ya wahandisi wanawake inazidi 10. Alibainisha kuwa asilimia 3 tu ya mafundi wa ujenzi ni wanawake, akitambua hii kama changamoto ambayo inahitaji umakini.
In all the roads agencies since inception, we've never had a female DG. In fact, I dare say we've never had a female deputy technical person and engineer. It is my responsibility to make sure that in the next few years, God willing, in this ministry, that I help us attain a situation where if we don't have the DG, at least a deputy DG who is a lady.
Aidha, amepongeza mchango muhimu wa wanawake katika ukuaji wa sekta ya ujenzi na kuongeza kuwa kuna haja ya kuwa na mazingira bora ya kazi kwa wanawake ili kuwawezesha kupanda ngazi.
If you look at the statistics, you will realize that women are doing better in the university. It must translate in the workplace that they must get their good working environment. What do we need to do? We need to deal with the barriers. And the first barrier is factors related to sexual harassment. I know you don't want to speak about that. That women have to go through pressure to be promoted in workplace, they have to get opportunities in workplace. We must make the environment friendly for women to report all cases of sexual harassment.
Mshauri wa Rais wa haki za wanawake Harriet Chiggai, ambaye pia alikuwepo katika hafla hiyo, aliwataka wanawake kutumia fursa zinazojitokeza katika sekta hiyo inayozidi kunawiri.
We are talking about greening of the construction industry, smart cities. This is a global discussion. The question is, where are the women? There's a lot of potential, and my request is that we open up our aspirations and broaden our skills in able for us to leverage. We also have innovation and ICT. We should be able to skill ourselves for us to be able to leverage and compete within the market.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Principles.